ATM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Asante. Piga makofi, piga makofi kama ni Mchuga serious. Piga makofi. Tunajivunia kuwa Wachuga. Yeah. Inabamba ibambi. Inabamba ibambi. Sisikii kelele kule, inabamba ibambi. Mkuu wa mkoa tunaye hatuna. Mkuu wa mkoa tunaye hatuna. Yeah. Ukiniangalia kwa mbali utafikiria mimi ni mnene. Kuna kukonda, kuna kupungua, alafu kuna kukauka. Nilikuwa nimekauka laana. Lakini baada ya mkuu wa mkoa kuja sasa hivi kitabu kinakuja si mbaya. Jamani, inabidi tumuombee mkuu wetu wa mkoa sana, ili Mungu aweze kumlinda sana, maana anapigwa vita. Na maombi haya sitayaomba peke yangu, mnitie rasi. Niwie rasi jamani, nitakuwa na mwenzangu Mleu, tutapiga maombi sana kwa ajili ya mkuu wa mkoa. DJ niletee Mleu haraka. Oh, oh, oh. Viuno. Oh, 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 oh. Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Oh. Tulia. Meku, nataka tumuombe mkuu wa mkoa sana.
Tulia. Jamani, mambo vipi? Mko freshi? Tunakwenda kupokea mwaka 2025.
Kwa kishindo.
Sasa maombi yalifanyika hapa.
Haraka.
Kwa hiyo tunaendelea na maombi.
Embe.
Tafadhali. Baba Mungu muumba mbingu na ardhi,
Mungu tunakuomba sana.
kwa kweli tunakushukuru maana mwaka 2024 kwa kweli ulikuwa ni mgumu.
Sana, jua na mvua viliambatana.
Yaani mwaka 2024 Baba, kwa kweli tumeumwa sana UTI.
Na tulikuwa weusi sana.
Kabisa, kwa mfano kama mimi nilipoteza nuru.
Kabisa.
Lakini mwaka 2025 kwa kweli tunakwenda kuonekana tena.
Embe. Eti jamani.
Maombi mafupi sana. Tuseme amen.
Alafu Mungu jamani tuepushe choroko.
Tuseme amen. Maombi mafupi sana.
Embe.
Jamani, kwanza kabisa mkoa wa Arusha yalifanyika maombi ya kuukomboa
Na maombi alihakikisha anakomboa kila familia.
kabisa.
Embe.
Na haya maombi yalitusaidia sana sisi wanaume.
Tulikuwa tunateseka sana.
Kipindi cha nyuma tumeteseka jamani, tumeumwa ngiri hapa za na pale.
Sana. Yaani tulipigwa na ngiri kiasi kwamba wengu liliama location.
Yes.
Embe.
Na hii inatokana na nini?
Embe.
Kwenye ndoa ndio kulikuwa kuna shida.
Yaani unakuta mke wako anafanya kazi sokoni analala na apron.
Haiwezekani.
Jamani.
Mkuu wa mkoa akafikiria swala akasema hapana, lazima Arusha ikombolewe kwa maombi.
Sua.
Ikapigwa maombi moja hapa.
Haraka.
Ilifikia hatua ndani ya ndoa sasa.
Embe.
Ndani ya ndoa mama alikuwa akipika chakula apiki kwa ushirikiano.
Yaani mama baadaye anaimba hata taarabu, anapika chakula kwa anaimba nyimbo ngumu.
Sana.
Anasonga kila sikia tu humu tu.
Humu tu. Humu tu.
Humu tu.
Humu tu kuba babake.
Humu tu. Alafu anamwachia mtoto wake mwisho anatika kuba babake.
Haiwezekani.
Eh?
Halafu ilifikia hatua sisi wanaume, mama akileta ugali mezani lazima utafute tindo na nyundo, maana ni mgumu sana.
Eti jamani. Embe. Yaani utafikiria ni unga kilo 2 kwenye maji robo.
Tumeteseka sana wanaume.
Sana.
Lakini pia kwa upande wa mama wa sokoni, yani wa mama wa sokoni jamani, tulikuwa wanaume hatulambi kabisa.
Embe. Embe. Yaani ukipeleka mkono unakula kisigino cha mbavu na kisigino kipana sana kama tikiti.
Yani ilifikia mama analala, ana aproni, ana jinsi, amefunga kilemba.
Embe. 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 Anavaa na koti.
Na wakati huo kumbuka umemlipia mahari
Mbaya kabisa, tulitoa mahari na wazee watatu wa Kisambaa walipeleka barua.
kabisa. Aliongozana Mzee Ngoboza pamoja na yes, na Wasambaa wanajua kupiga sound sana, mahari kidogo inapungua.
Mzee na Mshuza walifika pale vizuri tu.
Yes.
Wakamwambia bwana, samahani kijana wetu yuko single mwaka wa 9 huu.
Lazima bwana hajipatie mwenzake
Hajawahi kulamba sukari hata kama alitumika mara tatu tu kichakani.
tena, halitumika kwa emergency do.
Ni kwa emergency bwana, lakini hapa kwako timeona jiko basi tipatie na timu hoke.
Lakini niwaambie ukweli, Baada ya yale maombi kufanyika hapa, na alianzia hapa Mnarasa.
Imbe. Hakika.
Baada ya yale maombi kufanyika, kwa kweli mambo sasa hivi ni mazuri.
Embe.
Sasa hivi tunapewa bila kipimo.
Alafu tunanawia wewe, you can you imagine sasa hivi baada ya maombi mama anakuna nazi akimaliza na kamua tu unapoka na uye uso.
Kana uye uso. Yaani kifupi mambo ni mazuri.
Kabisa.
Na wakipika chakula sasa hivi wanatuimbia nyimbo. Mama anapika chakula huko unasikia njiwa peleka salamu.
Au saa nyingine anabalishaji uko juu anakuambia
Mkunaji muona raha ni nani?
Ladies and gentlemen, Muda wetu umeisha, muda ni mchache sana, burudani ni mingi.
Wo wo wo. Yeah.
Lakini yote kwa yote tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa, tunampenda sana.
Yeah.
We love you so much more.
Yeah.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.